Hello, habari wapenzi, karibuni tena. Leo tutakwenda tena kujifunza kitu kingine katika darasa letu. Somo tutakayokwenda kujifunza leo ni namna ya ubanaji wa mkia wa farasi, ama kwa lugha nyingine tunapenda kuita kidoti cha rasta. Kwa kama mnavyoona, mteja wetu nywele zake tumetoka kuosha, zipo katika hali ya unyevunyevu. Tunapendelea kutumia nywele ambazo ziko katika hali ya unyevunyevu kwa sababu tunatumia jeli. Jeli ina sapoti sana, inashika kwenye nywele ambayo iko katika hali ya unyevunyevu kuliko ambayo ni kavu kabisa. Kwa hiyo kama mteja wako nywele zake zihitaji kuoshwa, utaziweka katika hali ya unyevunyevu kidogo, utazispray maji. Basi baada ya hapo utazinyoosha kama hivyo tulivyokuwa tunafanya. Utatoa hizo baby hair, kama atahitaji kuweka baby hair huko mbele tutakata kama hivyo. Then utaanza kuapply jeli yako baada ya kuzinyoosha kama vile tu inavyoonyesha hapo. Uta-apply jeli. Unaona jinsi unavyo apply jeli vizuri. Jeli tunaotumia leo ni Eco Gel ya kawaida, au unaweza kutumia Soft Free ama styling gel yoyote. Hakikisha ni styling gel, usitumie afro gel, utumie jeli ile ambayo inashika kwa muda mrefu. Kwa leo sisi tumetumia Eco Gel. Kwa kama mnavyoona, vitu tutakavyohitajika kuwa navyo, utahitajika kuwa na uzi na sindano, Eco Gel yako kama hiyo mnayoiona hapo, kitana cha kunyoshea na rasta yako, ndio vitu ambavyo utahitajika kuwa navyo. Tuta apply jeli yetu vizuri, utapaka, then utaanza kunyoosha. Tunatumia kitana ambacho kina meno madogo kama hicho, chembamba kabisa, ili kuvuta zile nywele kunyoka vizuri. Kwa hiyo utazinyoosha, utanyoosha vizuri kama mnavyoona. Baada ya kuweka kitana, unatumia mkono wako ili kulaza na ile jeli kuingia mpaka ndani na kunyoosha nywele vizuri, ikashika vizuri. Kwa hiyo tutanyoosha kichwa kizima. Tutaendelea na zoezi hilo. Yes, kama mnavyoona tutaendelea kunyoosha, then baada ya hapo tutafunga. Unafunga na rubber band ukishamaliza kunyoosha kichwa kizima. Unaweza kutumia uzi pia, vyovyote vile utakavyopenda. Ukipenda unaweza kutumia rubber band kufunga hapo katikati, ama unaweza kutumia uzi. Kumbuka wakati unafanya hivyo unatakiwa tayari rasta yako umeiandaa kama hivyo. Leo sisi tutatumia rasta ndefu, rasta ya kawaida, hizi hizi ambazo zinauzwa madukani, tutatumia ndefu. Then ile nywele yake utaigawa katika mafungu mawili, rasta utaweka nusu kwa nusu na ile nywele utaigawa mara mbili. Halafu hapo katikati tutashonea. Yes, kama mnavyoona tutashonea hapo katikati. Nywele yake utaigawa pande mbili, kulia na kushoto, na rasta tutaweka nusu, nusu itakuwa kulia na nusu itakuwa kushoto. Then utakuwa unashona kuanzia nyuma, unapita chini ya nywele, then unaizunguka ile rasta. Unapita mpaka chini ya nywele kabisa kama video inavyoonyesha, then unaizunguka ile rasta. Tunashonea hivi ili kuipa uimara ile nywele yetu, ile rasta iende ikakae vizuri. Yes, video yetu inaonyesha vizuri. Baada ya hapo ukimaliza utafunga vizuri kifundo kwa kule nyuma, utachoma kwenye nywele zake, na mteja wako anatakiwa kuwa makini anapofumua nywele zake, kuangalia vizuri mahali kulikopita uzi ili asikate nywele. Ukishamaliza utakata, then tutaziweka kwa pamoja. Nywele zote tutaziweka upande mmoja, tutatumia upande wetu mmoja kama video inavyoonyesha hapo, huku kulia na kushoto. Tutatumia upande wa kushoto, utagawa ile kushoto, utaigawa nusu kwa nusu, nusu utaiweka upande wa kulia. Kwa hiyo nusu na robo tutaitumia upande wa kulia, then ule upande wa kushoto tutatumia ile robo. Robo yetu ni hiyo, tunaipaka jeli, ndio ambayo tutakwenda kuzungushia mkia wetu wa farasi. Hiyo ni robo. Upande wa kushoto tunaotumia, upande wa kulia ndio huo, tumechukua ile nusu na robo. Kwa hiyo ile robo iliyobaki upande wa kushoto tumechanganya kwenye kulia, na ile robo nyingine ndio hiyo tunakwenda kuzungusha hapo. Hakikisha unakaza vizuri. Yes, hakikisha unakaza vizuri, utakwenda kuzungusha. Utazungusha vizuri, na hapo wakati huo tayari nywele zetu tulikuwa tumezipaka jeli. Ukishazungusha kinakaa vizuri, kinatakiwa kinyooke vizuri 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 hapo.
Utazungusha vizuri rasta yako. Yes, wakati unazungusha sasa, hapo itakuwa imebaki kule nyuma. Huku nyuma, huku chini hatutakutumia kwa sababu hakutaleta muonekano mzuri mbele. Tutakachokifanya, utatumia kile kipande kilichobaki, utakisokota njia mbili kama sisi tunavyofanya hapo. Kile kipande kilichobaki tunakisokota njia mbili kule nyuma, kile kimkia cha mwisho, then utakizungusha kinaingia kwa chini hapo kama video yetu ambavyo imeonyesha. Utakizungusha kiingie vizuri kwa ndani. Baada ya hapo utatumia chupio. Yes, utatumia chupio. Utachoma kule ambako kumeishia, utafunga vizuri. Utatesti kwanza kabla ya kushonea na uzi. Hatua yetu ya mwisho tutashonea na uzi, lakini kabla hapo utatesti kwamba ule mkia wetu umekaa vizuri, haujakaa upande. Hiki kidoti kina tabia ya ukiweka muda mwingine mkia unakaa upande. Kwa tukishaona mkia wetu umekaa vizuri, sasa tutatumia sindano. Utatumia sindano, utakuwa unachoma kwenye nywele zake pamoja na kwenye hiyo rasta. Hakikisha unapitisha uzi kwa ndani kama video yetu inavyoonyesha, usipitishe kwa juu kwa sababu utaonekana. Kwa tunapitisha uzi kwa ndani then unapitisha kwenye nywele zake ili kukipa uimara kidoti chako kiweze kukaa hata kwa muda wa siku 7 ambao ni wiki moja. Anaweza kukaa nacho bila wasiwasi na akilala asiamke kimepinda. Kwa kitamka vizuri kikiwa na muonekano mzuri kabisa. Kwa baada ya hapo tutashonea na uzi kama video inavyoonyesha. Utaseti vizuri. Sasa hapo tuko katika hali ya kuseti ule mkia wetu ukae vizuri na kufunika zile nywele zake za ndani. Kumbuka zile nywele za ndani hatujazipeleka kokote, ziko chini ya hiyo rasta. Kwa hiyo utaseti hiyo rasta ndio itakayofunika zile nywele za ndani. Yes, ni nzuri sana jamani, haijawahi kumkataa mtu. Anabana mtu aina yoyote, ni uchaguzi wako tu aina ya rangi ya rasta. Ni style nzuri nzuri sana, inapendeza na unaweza ukaitumia wakati wowote kwenye event yoyote ambayo unaweza ukawa unaenda ukaona mtoko wako simple, unaweza ukaitumia. Ni simple, unaweza ukabana ukiwa nyumbani. Ni kitu ambacho jamani ni ujasiriamali wa nyumbani. Uwe na jeli, uwe na uzi wako, sindano, kitana, utafanya kwa urahisi. Haihitaji dryer, haihitaji chochote. Kumbuka jeli yetu, mteja wetu akitoka hapa anaondoka bila wasiwasi kwa sababu inatumia upepo, inakauka na upepo, hatuhitaji dryer. Hicho kinachopakwa hapo kwenye huo mkia ni mafuta ya mgando. Haya mafuta tunayotumia kwenye nywele tuna kawaida ya. Yes, mafuta ya nywele ya kawaida ya Movit nini tunatumia ndo haya ambao una apply hapo kwenye ili kuipa rasta muonekano mzuri na kufanya isinyambuke nyambuke. Okay, let's go. Sasa tunakwenda kutengeneza baby hair mbele. Mteja wetu aliomba baby hair, ndio tunakwenda kuzitengeneza hapo mbele. Tuangalie sasa nini kinachokwenda kufanyika. Kama pia ulikuwa hujui kutengeneza baby hair, nafikiri sasa hili ni darasa lingine mawili kwa moja. Tutakwenda pia kuangalia jinsi ya kuapply baby hair. Utaangalia unalaza kote, then sasa tutakwenda kuchonga zile baby hair zetu katika style ambayo unataka. Ziko style nyingi, lakini mteja wetu leo aliomba hizo. Yes, hizo za kupinda, za kutengeneza hapo kona kona fulani hivi amazing. Yes, tutaanza kuona zinapokwenda kutengenezwa, tutatengeneza taratibu. Unaona jinsi tunavyotengeneza. Kwa wale wasiojua nao pia kutengeneza baby hair, nafikiri sasa hii leo itakuwa imewasaidia, itakuwa imewapa kitu ambacho kitakwenda kurekebisha pale ulipokuwa, kama ulikuwa unakosea, basi naamini kutoka hapa utakuwa umepata kitu na utakuwa umefanya mabadiliko kwenye utengenezaji wa baby hair zako. Yes, ni nzuri, ni nzuri kama mnavyoona mteja wetu anavyobadilika taratibu na muonekano mzuri sana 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 sana. Yeah, utatengeneza vizuri. Yeah, utavuta vizuri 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 vizuri.
Haina gharama, haina kusema utatumia moto, sina dryer, siwezi kufanya. Jamani, ni kitu ambacho unaweza kufanya hata ukiwa nyumbani, ujuzi ambao ukafanya nyumbani, mtu ana kasherehe kake, ana kamtoko kake, unamfanyia ukiwa nyumbani. Ndio maana tunasema tunawapa ujuzi ujasiriamali mpate kujiajiri. Kile kinachowezekana kufanyika nyumbani hakitaji gharama, sijui mpaka ungekuwa na saluni nini. Tayari jamani, kiweze kufanyika, muweze kufanya mkiwa majumbani, muweze kujiajiri taratibu. Ni vifaa tu vichache ambavyo unahitaji kuwa navyo, na imani kuna vitu ambavyo unaweza kufanya. Kuna vitu ambavyo tumefundisha pia hata hapo nyuma, vingine havihitaji kwamba uwe na access ya vitu vya saluni, uwe na dryer, uwe na nini, vitu ambavyo vinatumia umeme. Kwa unaweza ukafanya ujasiriamali mdogo mdogo kwa kutumia mikono yako. Jamani, mmezingatia ambayo tunayafundisha. Tunaendelea pia kusisitiza kama kuna lolote ambalo utapenda ufundishwe, jamani, mtuandikie kwenye comment nini ambacho unataka ufundishwe, tuone hapo. Je, mafunzo yetu yanawasaidia? Na pia kama kuna feedback mtu amefanya, usisite kututumia kwenye namba yetu ya WhatsApp 0673232339, tutaona hapo. Yes, hiyo ni final look ya mteja wetu. Yeah, inapendeza jamani. Kidoti ni raha sana jamani, kama mnavyoona anajidai na mkia wake. Leo alichagua rasta ya rangi hiyo, ni nzuri sana. Yeah, mimi kwa leo naomba niishi hapo, nawapenda sana. Bye.